Wakati mwingine mwanadamu anapopitia msongo mkubwa wa mawazo, yani chronic depressions, basi mwanadamu huyo anaweza akili yake ikafika wakati ikamdanganya, na zaidi anapofikia kipindi kinachoitwa maradhi yale makubwa tunasema schizophrenia. Hali hii inamfanya apate tatizo linaloitwa delusion. Delusion ni nini? Ni mental false belief. Maana yake ni namna ya akili inavyoweza kudanganya. Sasa delusion ziko za aina mbalimbali. Moja, kuna delusion inaitwa delusion of broadcasting. Hii ni namna wakati mwingine mtu anaweza akawakuta watu wanazungumza mbali kule au watu wanazungumza, basi akili yake ikamwambia wale watu wananizungumza mimi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba watu wana mambo yao, ukapita ukaona watu wananizungumza mimi, ukaanza kugombana nao ama kuwanunia. Na mara nyingi kipindi hichi kigumu kile mtu anapopitia cha msongo wa mawazo, kipata tatizo watu wakilijadili, anaona kama anazungumzwa yeye. Kwa hiyo hii inaitwa delusion of broadcasting. Ya pili, delusion of references. Hii wakati mwingine mtu anaweza akasikiliza chombo cha habari, inatolewa taarifa ama elimu kama hizi, basi akafunga redio, akafunga TV kwa kuhisi kwamba anazungumzwa yeye. Ya tatu tunasema kwamba delusion of grandiosity. Hii ni imani, akili wakati mwingine inatudanganya kuamini mtu kama mimi ni bora, mimi najua, watu wote mimi wananiheshimu, hakuna mtu anayeshinda kuliko mimi. Na mara nyingi watu hao wanakuwa wajuaji, wabishi na hawamwamini mtu. Sasa hilo nalo pia ni tatizo, tunaita grandiose delusion au delusion of grandiosity. Tatizo jingine wakati mwingine tunasema delusion of jealousy. Kuna baadhi ya watu hasa wenye wivu na gubu kali, anaweza akapata hiyo changamoto delusion of tunasema jealousy, manake wivu. Anaweza akaamini mwenziwe, akirudi tu akasema ushatoka kwa wanaume, akamnusa au akanuna bure bure kwa kuamini tu mwenziwe anamwendea kinyume. Wakati mwingine wala hilo jambo linakuwa halipo kweli, lakini asili yake nakumbusha tena, mara nyingi mtu akiwa katika msongo mzito wa mawazo au baadhi ya changamoto tu ya mental health. Lakini vile vile kuna tunasema kwamba delusion of guilt. Wako baadhi ya watu wao wanahisi wana hatia, wana imani kwamba wao wamekosea. Wakati mwingine wana imani kwamba polisi wanawatafuta, wana imani vyombo vya usalama vinawatafuta wao, wana imani kwamba wao hawapendwi na mtu yoyote. Hatimaye mwisho wanaweza hata wakawa na suicide ideation, hata kufika wakati kujidhuru. Jiulize, ushawahi kupitia hali kama hizo? Lakini kumbuka hali hizo zinatibika.